Yes, tulikuwa kwenye break na tumerudi tena nikiwa na waimbaji wa Injili hapa kwenye studio. Kwa hiyo tutaweza kupata mengi sana kulingana na jinsi tunavyoenda na muda wetu pia. Tunashukuru Mungu kwa kutupa muda huu na kuwa na waimbaji wazuri wa Injili katika studio yetu ya BNK TV Online. So, umesema kwamba naiombea Afrika. Ni kitu gani ambacho kilikusababisha kwanza upende wimbo Naombea Afrika, na kitu gani kilisababisha utunge mashairi kwa sababu ya Afrika?
Unaweza kurudia swali yako?
Ni kitu gani kilisababisha uimbe mashairi kwa sababu ya Afrika? Ama ni kitu gani kilikusukuma uimbie Afrika?
Kilichonisukuma kwa kuimbia Afrika ni kwa sababu kuangalia kwenye ulimwengu huu ni nchi ya Afrika tu ndo haina amani na haijawahi kuwa na amani.
Afrika sio nchi, ni bara.
Okay, bara nzima la Afrika.
Okay. Vizuri. Twende zaidi sana. Umesema naiombea Kongo nchi yangu. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma uiombee zaidi ama uimbie zaidi kwenye nchi ya Kongo? Ni kitu gani ambacho kilisababisha na kwa nini uimbie tu Kongo?
Niliimbia tu Kongo na sidhani kama niliimbia Kongo kwa maana nitaja bara nzima la Afrika, lakini sababu kuu ya kutaja Kongo kwa maana mimi mwenyewe ni Mkongomani, singekuwa na sababu yote ya kutaja ingine nchi na nchi yangu imo, na kuangalia madhaifu ya nchi yangu ni mengi.
Nchi. Okay. Okay.
Ndio.
Ulizaliwa ulikuta madhaifu kwenye nchi yako ama umezaliwa ndo ukaanza sasa kuambiwa kuhusiana na nchi yako?
Nimezaliwa, niliambiwa na sasa ndio.
Na mpaka sasa nchi yako inaendelea hivyo. Pole sana. Twende kwanza taratibu. Umezaliwa Kongo ama umezaliwa kwenye nchi nyingine?
Nimezaliwa kwenye nchi nyingine.
Chantal, umezaliwa
Nimezaliwa nchi ingine, Tanzania.
wapi? Na wewe pia Tanzania?
Ndio.
Okay, ni kitu gani ambacho huwa unapenda kwenye nchi ya Tanzania?
Kiukweli hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Kwanza wana amani, si walikustiri?
Amani ipo lakini maisha ya refugee sikuipenda.
Okay, uko kwa sasa uko Marekani, na ni kitu gani ambacho unapenda hapa Marekani?
Hakuna.
Kwa nini?
Kwa maana sitopenda nchi ya wenzangu na ya kwangu haina amani.
Okay, ni kitu gani ambacho unafikiria kwa sasa kwa sababu ya nchi yako?
Ni vingi ambao nafikiria na ndio maana na niliimba wimbo huo kwa maana uhakika Mungu ipo siku atubariki na si nchi yetu itakuwa na amani kama nchi zingine.
Ni kitu gani ambacho unakifanya hapa kwa ajili ya nchi yako?
Ni vingi.
Kama kitu gani?
Cha kwanza ni kuweza kufuatilia zaidi sana historia ya nchi yangu na nitafanyaje ili kwenda kukomboa nchi yangu.
Okay, unasomea kuhusu ndo wanasema nini? Uharakati ama unasomea fani gani?
Nasomea unesi.
Unaweza kusaidiaje kuhusiana na hiyo ambayo unasomea?
Inaweza kivile kwa maana katika nchi yangu shida zote zipo. Kwa njia ya walimu, ya waganga na kutokuwa na amani hivyo hivyo.
Okay. Okay, tunaenda sana kwa amani. Ni kitu gani ambacho unaweza kusaidia? Kwa maana huo ni nurse na amani inategemewa na kitu gani zaidi ili amani iwe kwenye nchi? Na ukizingatia wewe ni mwimbaji wa Injili, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya?
Kitu ambacho naweza kukifanya mimi au kitu ambacho nakiwaza.
Yeah, ili ulete amani kwenye nchi ya Kongo, wewe binafsi.
Au mimi binafsi cha kuleta amani katika nchi ya Kongo ni Mungu mwenyewe, kwa maana mwanadamu hawezi.
Hongera sana. Tuambie Chantal, na wewe unafikiria nini ama ni kitu gani ambacho utakifanya ili kuleta amani kwenye nchi ya Kongo?
Ni vitu vingi lakini cha muhimu sana ni kuomba Mungu, maana Mungu ndo ni mweza wa vyote.
Vizuri sana. Give me high five.
Hicho ni kitu ambacho nilikuwa natarajia kusikia kutoka kwenu, kwa sababu mngeniambia ningeshika silaha ili nilete amani. Silaha utaua, sivyo, right?
Ndio.
Okay. Tusikilize basi Naiombea Nchi, Naiombea Afrika kwa ujumla, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay.
Jehova mwenye enzi, naja mbele za uso wako nikukabidhi taifa letu.
Hatutaweza kuplay wote kwa sababu ya copyright.
Usikie.
Hatutaki tufungiwe NLV yetu ya copyright.
Naiombea Afrika ujumla, naiombea zaidi nchi yangu, naiombea Afrika ujumla, naiombea zaidi nchi yangu. Nchi gani baba, nchi kidogo, lakini mambo yaliyomo ni makubwa. Nchi gani baba, nchi kidogo, lakini mambo yaliyomo yanatisha.
Wananiuliza Faila Iddi, where are you from?
Ninawajibu, I'm from Congo.
Wanashangaa mbona nchi yako inaongozwa kwa.
Yes, hiyo ni wimbo wa Afrika kwa ujumla, na utaenda kusikiliza wote utakapoandika Faila Iddi. Unaweza kusikiliza huko kwenye YouTube channel yake, na itakuwa vizuri sana ukipita kwenye YouTube channel yake, subscribe ili kusikiliza nyimbo zaidi zake na ambazo zinakuja pia. Kwa ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia sana na utakuwa umesikiliza pia hiki kipindi. Unaiombea nchi, I mean, bara la Afrika. Hivi ukiwa Marekani, natumaini kuna amani ya kutosha. Unapoona amani ya Marekani na ukiangalia kwenye nchi yenu hakuna amani, ni kitu gani ambacho kwanza unaanzaga kukihisi na kwa nini iendelee hivyo? Ni kuwa na viongozi wabaya, viongozi ambao wanatamani kuuzisha mahali za nchi, ndio maana vita vinaendelea kwenye nchi yetu, ama ni kitu gani ambacho wewe unakifikiria zaidi kulingana na kuwa na vita kila siku kwenye nchi yetu?
Kiukweli hakuna kivile, kwa maana vita sikuvishuhudia, nimehadisiwa. Na kulingana kwa hadisiwa kwangu au kwao kunihadisia mimi, kumenipa huzuni kwa maana walisema watu walikufa
Wengi.
for no reason, ndio. Walikufa wengi bila sababu. Na kuangalia katika nchi ya Marekani pana amani. Nilikuwa najiuliza swali, kwa nini nchi yangu ikose amani? Na ni kosa ipi tuliweza kuifanya kama vile bara la Afrika nzima ikose kuwa na amani?
Unapohadisiwa na wazazi ni kitu gani ambacho wanakuambiaga hasa hasa, na wanakuambiaga ni kitu gani ambacho kinasababisha nchi yetu isiwe na amani?
Wao huwa wananiambia kulingana na maswali ambayo nitakayowauliza.
Okay, swali gani ambalo uliwahi kuwauliza?
Niliwahi tu kuwauliza kwa vita vilianza lini, wakaniambia lakini sikumbuki. Na nikawauliza vita ni vya wakina nani na nani, wakaniambia na nakumbuka, lakini sipendi kuyaongelea hayo.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana. Ushawahi kuambiwa vita vya Kongo vinasababishwa na nchi zingine?
Ndio. Na watu wengine, sikuambiwa nchi.
Uliambiwa na watu wengine?
Ndio.
Okay. Vizuri, sitaki kwenda sana kwenye hao watu ili tusilete matatizo.
Uliishi Tanzania. Tanzania ni nchi gani?
Unamaanisha nini?
Nikiwa namaanisha ni kitu gani ambacho ulijifunza kwenye nchi ya Tanzania?
Ni vingi lakini sio kivile, kwa maana nitoka pale bado ningali mchanga kidogo, sikumbuki sana.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana. Umekuwa na miaka mingapi hapa Marekani?
Miaka 6.
Miaka 6. Okay. Miaka 6 ni kitu gani ambacho unajifunza kuhusiana na hiyo miaka 6?
Ni vingi. Ndio.
Okay. Vizuri sana. Twende kidogo kwenye ninataka nijue hivi ni mtu gani ambaye anaweza kustopisha kuimba nyimbo za gospel na mtu gani ambaye anaweza kutoa kwenye kanisa yako kwenda kanisa nyingine.
Kimila na desturi, mtu ambaye anaweza kunitoa kwenye kanisa lingine kwenda kwa lingine.
Twende. Jitahidi. Ni nani? Ni ukiolewa eh?
Nikiolewa yani.
Okay, vizuri sana. Na unahisi unaweza ukafanya hivyo?
Ndio naweza, kwa maana ndio mila yetu, lakini siombi atokee.
Okay. Unaamini hivyo unaombaga eti mpaka oa kanisa hii?
Ndio.
Okay. Unaamini unaweza?
Ndio naweza.
Unaweza. Na unaamini kabisa milango inaanza kufunguka?
Ndio.
Okay. Vizuri sana. Aisha kuambiaga hivyo?
Hapana.
Ushamuonaga nyumbani kunagonga mmoja hivi eh? Ambao ni wa kanisani. Sema mi ni kondi. Kuna kwa kondi wanafikaga nyumbani pale, sivyo?
Hapana, kwa hiyo tuna kondi mwanamke, so siwezi nikafikiria kitu chochote.
Kweli?
Ndio.
Hakuwa kondi wa kiume.
Hapana.
Waimbaji wa kiume wanafikaga pale nyumbani, right?
Wanafikaka lakini wanafataka tu yani kuhusu kwaya, kuhusu kwaya, yani si tunafanyaka tunavala kama jezi au wanakuya kutupatia eti hii ndio manguo mtavala, na ndio naona mwanaume wa kwaya wetu anafika nyumbani.
Wengine. Okay. Vizuri sana. Hujawahi kusema kusikia dada hapa anatuambia eti wanatamani ule mwanaume pale. Kwa sababu ni wa kanisani, haitakuwa na maswali mengi sana. Ushawahi kumsikia anasema hivyo?
Hapana. Hawezi akasema hivyo kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu na akishaanza hali za hivyo na mimi nitakuwa mtu mbaya nikishakuwa.
Kweli eh?
Ndio.
Hey. Kwa hiyo dada hajaanza hivyo kweli?
Hapana.
Ni kweli? Dada tuambie, dada huyo, dada.
Ndio ni kweli.
Hey. Haya, ni kweli kabisa, sawa. Kwa hiyo unahisi kwamba usome baadaye ndo utakuja kutimiza hayo mengine.
Ndio.
Okay. Twende kwenye swali ya pili ambayo huyo ambao unaweza kumpata akisema kwamba mimi nakwaya bwana huwa sipendi.
Itachukua muda unajua.
Muda gani tena?
Yaani aniambie hivyo
Mwili mmoja. Eh?
ni hivyo lakini ndio ikachukua muda.
Shakuwa mwili mmoja hivyo. Lakini unatamani akiwa ni wa kanisani lakini sio mwimbaji, unatamani hivyo?
Hapana.
Unapenda kuwa mwimbaji.
Ndio.
Kwa nini mwimbaji?
Kwa sababu tuendeleze injili mbele.
Mnaweza mkaongozana tu mkaenda tu kwenye kanisa na sio mwimbaji.
Hapana.
Unaamini waimbaji ndio Wakristo sana?
No, sio kivile, kwa maana haitowezekana mke akuwe naimba na mume asikuwe naimba. Patakuwa vigezo pale, uenda kule unaendaka unafanya hivi.
Sio kuna kuaga pasta na mama pasta na pasta mke wake ana pasta.
Ni hivyo lakini bora mume ndo awe kitu, kwa maana mke hana uwezo wa kumwambia acha hiki na akaacha. Lakini mume ana uwezo wa kumwambia acha hiki na unaacha. Ndio.
Kwa hiyo mke aweze akakataa kwa kile ambacho unahisi hiki ni kibaya.
Kama ni kibaya ambacho hakimo kwenye maadili au kwenye Biblia unaweza kataa, lakini kama kimo Itabidi ufuatane hivyo.
Okay, tuambie ni nyimbo ngapi ambazo zinakuja, maana mimi huwa nakuangalia unakuwaga nachelewa sana kutupa nyimbo. Na ni kitu gani ambacho kinasababishaga ili uchelewe sana?
Kwa sababu ya hali ya Marekani, wanafunzi, kutumika. Na kingine mambo hii sipelekai kwa haraka kwa maana huwa nakaa chini natulia, natafuta ambacho jamaa itasikia na kujifunza kwa hicho.
Okay. Kwa hiyo tuambie ambazo ziko kwenye stock.
Ni tatu.
Tatu zinakuja lini?
Ndio. Moja karibuni, lakini zingine mbili bado kidogo.
Moja ina title gani? Hiyo ambayo iko karibuni.
Sijapanga hilo.
Hujapanga title.
Ndio.
Okay, mwimbaji sasa. Mi nikiimba sauti yangu live hapa unaweza kimbia. Sasa wewe ni mwimbaji. Atawale. Ata unasikia sauti yangu, right? Lakini sasa yako kidogo itatoka kunizidia. Twende kidogo ya verse ambayo unaipendaga kwenye wimbo wa Naiombea Afrika kwa ujumla. Ile tu ambayo unaipendaga ukiimba tu hapa nasikia nimebarikiwa. Tuimbie live. Ama nikupatie microphone uanze jisikie. I mean headphones. Si uko na headphones hapo utajisikia tu mzuri. Dada ule, dada, dada ule. Yeah.
Kwa
Si mnaimbaka live mwe. Eh? Ngoja uimbe live hapa. Itakuwa napendeza ukiimba live. Aya, unaweza
ule utaimba.
naye ataimba.
Yeye ataimba.
Mimi ndo napenda kwanza nione sauti yako huko. Tusikie utaimba aje? Okay, tunataka atuimbie live kwa maana ye ni mwimbaji na anaweza hivi vitu sana tofauti na mimi. Unajua sauti yangu hailingani na kuwa mwimbaji. Niliwahi kujaribu nikaona sauti yangu ni mbaya nikatoroka. Oh, yani nikaruka dirishani. Naiombea Afrika kwenye ile ambao ukiimba tu sehemu ambao unapendaga kuimba zaidi. Kama unaweza kuanza mwanzoni pale. Yes. Tunapenda tu test kwamba unaweza pia kutuimbia live ukiwa na perform.
Yaani niimbe sehemu ambayo napenda, si ndio?
Yes. Yes. 1 2 3.
Wananiuliza Faila Iddi, where are you from? Ooh, mina wajibu I'm from Congo. Samahani naimba na uoga.
Vizuri sana, asante sana. Unaimba vizuri sana kiukweli. Hata unaweza ukaalikwa kwenye tamasha ukaimba kabisa live. Hongera sana, wewe ni mwimbaji mzuri, hasa hasa nikupongeze kwenye huu wimbo wa Afrika. Ni wimbo ambao ulipendeza sana, hafu ulinigusa sana. Niliusikia, nilipewa link nikiwa kazini. Na hata sikupewa link, niliona mtu amepost kwenye status yake ya kwenye WhatsApp, alafu nikaenda kukliki pale, kumbe naenda kukutana na wimbo mtamu zaidi sana. Unajua nimetokea Afrika tena nchi ambayo umeimbia zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijihisi na vile ambavyo uliimba, kiukweli machozi ilizunguka kwenye macho. Hongera sana kwa wimbo mzuri.
Asante.
Twende kwa Chantal. Chantal, ni kitu gani ambacho ulipenda kwenye wimbo wa Afrika?
Ni vitu vingi lakini yenye nilipenda sana ni Naiombea Afrika.
Unaiombea Afrika.
Ndio.
Hivi unatamani kitu gani ambacho kitendeke kwenye nchi ya Afrika? Ituko kama hapa Marekani ama tuzidi kuwa tu kama vile?
Ni vitu vingi vya napenda vitendeke pale Afrika, maana watu wanalala nje, watoto wanakosa familia zao, na watu wanakufa bila hatia. Yani napenda Mungu tu asaidie Afrika yetu.
Vizuri sana. Kwenye bara ya Ukraine wana vita sasa hivi. Unasema kitu gani kuhusiana na Ukraine?
Siwezi nikasema vitu vingi kuhusiana na Ukraine, kazi siyafika eko, lakini gisi naona gisi watu wanakufa kama vile nchi yetu ya Kongo gisi watu wanakufa, najisikia huruma sana.
Okay. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza ukifanya kwa sasa?
Siwezi nikafanya kitu chochote maana mimi ni mwimbaji mwenye niko hapa na siwezi nikafanya kitu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atawasemea.
Okay, tunakuja kwako. Ukraine ina vita sasa hivi na wanapigana na Urusi na mabara mengine. Wanaona wanasikia huzuni kabisa, maana ni kama jinsi Kongo ilivyo kwa sasa na ndo Ukraine nayo ilivyo. Ni kitu gani ambacho unashauri kwenye serikali ya hapa Marekani na serikali zingine za nchi zingine?
Cha kushauri ni bora wawe wakae chini na waelewane, kwa maana waweke amani. Kupigana hivyo au kuuana haitoleta amani na wala haitosaidia kitu.
Okay, unaweza kufurahia kuiombea nchi yetu ya Kongo na Ukraine kupata amani, waelewane kama ulivyosema. Unaweza kufanya hivyo kwa hapa?
Ndio naweza.
Okay, basi tuombe basi kwa pamoja hili tuombe hizi nchi mbili ya Kongo na nchi zote ambazo zinapatikana ulimwenguni na Ukraine pia, kwa maana watu wengi wanakimbia sasa hivi kutoka Ukraine na kwenda nchi zingine ambazo zina amani. Kwa hiyo tufunge macho hili tuombe pia kwa pamoja, maana sisi sote tunajua kuomba.
Ndio.
Okay. Tunaomba kwa Kiswahili, ambaye anajua kuomba kwenye Kiingereza ataomba kwa lugha ambayo anaijua, anaizoea kuiomba, sivyo?
Ndio.
Okay. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu chochote.
Asante Mungu na
Angalia
Mida kama hii tunakuja mbele zako,
tuko mbele ya uso wako.
Bwana, angalia mimi nilipo hapa.
Sisi ni wanadamu,
tumekuja kuweka hitaji kama hili la vita ambavyo vinaendelea kwenye nchi ile ya Ukraine
Bali mimi
kuomba mkono wako
na pia nchi yetu ya Kongo ambapo nilizaliwa, ambapo kitovu changu kiliangukia, ambapo chimbuko ya wazazi wangu wametokea. Ni miaka mingi ambayo imepita sasa, na mpaka kwa sasa nchi yetu inaendelea kuwa na vita.
ongoza ulimwengu mzima na
Mungu, tunaomba ulete amani katika nchi ya Kongo, maana vizazi na vizazi hawajapata kula matunda ya nchi yao kwa sababu ya kukimbia kila kuitwapo leo.
mkono wa
Mwenyezi Mungu, lakini
sio Kongo tu bali ulimwengu mzima.
Tazama nchi pia ya Ukraine kwa muda huu wanateseka, wanakimbia, hawajui ambapo watalala, hawajui ambapo wataishia kwa sababu ya vita. Mungu, tunaomba ulete amani katika nchi hiyo na katika nchi yetu ya Kongo na katika nchi zozote zile ambazo wanateswa kwa sababu ya vita na wengine ambao wanateswa kwa sababu ya magonjwa. Mungu, tunakualika katika mida hii, kama ni dhambi zetu ambazo zinasababisha hizi vitu vitokee, Mungu tunaomba utusamee na kuturehemu kwa damu yako ya thamani, kwa maana kila kuitwapo leo tunaendelea kukosa na kukosea mengi.
angalau Mwenyezi watoto wanakosa mama zao, napenda Mwenyezi Mungu upate kuwa nao Bwana.
Mungu tunaomba utusaidie, ulete amani katika nchi hizi mbili na katika nchi zozote zile, na utoe mawazo ya wale ambao wanaleta vita kwa sababu ya kuua watu.
Mwenyezi Mungu.
Mungu naomba uwateketeze, kwa maana Bwana ulisema yule ambaye anajiinua ama analeta mambo ambayo yafai, unaweza kumsambaratisha kwa njia saba. Bwana, sambaratisha vita hivi vya Ukraine kwa njia saba. Pia sambaratisha vita ambavyo vinaendelea katika nchi yetu ya Kongo, visambaratishe pia kwa njia saba, maana amani inatoka ni kwako. Hakuna amani ambayo tunaweza kuipata kama wewe Bwana hujapendelea sisi kuipata amani. Ninaamini kuanzia leo nchi hizi mbili zitaweza kupata amani. Ninasema hivi kupitia jina la mwanako mpendwa Yesu Kristo, amen.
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 Asante sana kwa kuweza kufanya huduma kama hii. Naamini Mungu wetu si kiziwi, ataweza kusikia maombi ambayo tumefanya kwa sababu ya nchi ya Afrika, I mean, nchi ya Congo na nchi ya Ukraine ambayo kwa sasa iko na vita, na pili Congo kunatokea vitu vingi, milipuko ya maji, vitu vingi sana. Ni kitu gani ambacho unaweza kushauri president wetu wa Congo?
Cha kumshauri ni kuweka ulinzi bora kwa watu wake, kwa maana Nchi bila watu haitakuwa ni nchi.
Natamani angesikia Kiswahili lakini kwa sababu asikiagi Kiswahili anajua Lingala. Ninatamani kuongea Lingala lakini sijui, hata Kifaransa ni ndo hivyo sana, lakini ninaweza kusema kwamba we love our country, DRC, Congo, and we need peace. We don't want to see people cry, die for no reason. We love Congo, but we are here. We don't love to be here in US, but we love to be here because they have peace and happiness. If we don't have peace, we don't have happiness. So, president is a Tshisekedi, right? Or Felix Tshisekedi. Felix, we love you because you are president for now, and you are the one you can make Congo to be happy and peace. I know you don't understand. I think you understand English because I don't know even French. So for now, we always pray a lot about Congo, and you are the one you can make peace in Congo because you have a lot of way to do Congo to be happy and your people to be happy and be peaceful. So what do you want to say about it? So tell because he don't understand even Swahili, but he can understand a little bit English. But if you can speak in French too, you can do it. Say a little bit. You tell him in Swahili, right? But he can understand Swahili. Tell your president in English.
I hope I can speak my only language.
Okay, you hope too, but
All right.
all right.
How much I start?
Start to tell your president.
Okay, my presidents, we just need your help because without you, nothing can help. We need your help. We need the people to be in peace and in happy, like he says. Our friend and our family, they just die for no reason. I think you have a reason, and you are the only one who can make your people be happy. Thank you for that.
All right, Chantal, tell your president something.
So I'm not gonna say a lot because I don't know you, but this is what I'm gonna say. I just want peace in Congo. I haven't been there before and I wish I could go there, but it's a lot of things that is going on and I cannot go there because I don't want to die too. You have a lot of access to do anything you want because you're the one who is leading right now and you're the one who can make Congo to be in peace and happy.
Thank you so much for your words. It's beautiful word, guys, that you give for your president for now. I think you can see us. I never been there too. I'm older now, but I never been there. So we are kind of like crazy because even maybe even my father too, he just came there when he was like 20 something, right? So and then he get me in the Congo. I've been there for like 2 years, I think 2 years. So for all my life, I've been in, I mean, in Tanzania, and then I have 6 years here in US. I hope one day to be in Congo and see. I'm happy too to be there. I don't wanna hear some guns because I don't like to see even what I see on TV was feel people they just die for some reason. So we are here like a Christian, and we have a Christian singer here, the one who sing about Africa, about Congo. So there is a lot of things going on in Congo. So We need peace, even we don't live there, but we need to see people they are enjoying, they are.